Idea ya simu kwa mbuzi Young Lunya ilikuja vipi? Tunaye kwenye line right now.
Yeah, hizo ni story ambazo mimi nilizisikia baada ya miaka miwili mbele yani. Yani kama baada yani hiyo story aliileta kumbe tu ikawa chini chini kwamba anaambia tu wana kwamba wewe msikia usimpe mkono bwana mbuzi. Mbuzi mtu mbaya bwana. Kumbe mwisho siku mimi nikaja kuambiwa miaka miwili kuna mwana tu mmoja Mbeya alishindwa kukaa akaniambia hivi CONBOI vipi Mungu? Hujaongea naye kabisa? Sijaongea naye. Maskini. Mimi alikuwa analalamika unamloga bwana. Bwana, bwana. Wewe kumbe hujui Salmini hajakwambia mpigie simu Salmini atakwambia kila kitu. Nikampigia simu.
Kwa Salmini alikuwa anajua ila aliuchuna.
Ila naye akaona maneno tu kama kawaida Salmini anitafuta kama kawaida, anakuja kwangu anakaa analala nini, hajai kuniambia chochote.
Hataki ugomvi utokee, yeah, sure.
Kwa nikampigia simu Salmini nikamwambia bwana nasikia hivi na hivi, akaniambia bwana ndugu yako alinipigia akaniambia kwamba hivi na hivi na hivi na nini, lakini mwisho wa siku nikaona bwana mimi nakujua muda mrefu na nini, nikishahisi kitu chochote kama hicho.
Mnyamwezi kama wewe unaweza ukafanya vitu kama hivyo?
Unahisi Conboi anakuonea?
No. Sina sababu, kwa sababu yani Mungu amenibariki sana, yani sina sababu ya kwenda kumshirikisha, kushiriki kitu chochote, yani kufanya kitu kingine chochote. Kwanza siamini kabisa. Simuamini. Kwanza yani siamini kama eti naweza kupoa. Kwa mfano nataka labda niende kwa mganga, labda ingetokea unataka kwenda kwa mganga labda ufanyikishe wewe. Kwa nini sasa mpaka ukamroge mtu mwingine ambaye pia hana mafanikio yote? Sasa huwezi kufanya kitu kama hicho.
Okay. Una tatizo gani na Cheed?
Nimependa hiyo kwenda kumroga mtu mwingine ambaye hana mafanikio.
Yeah.
Yaani unaendaje kwa mganga kumroga mtu eti uchukue nyota yake, wakati yeye nyota yake tu inamtesa imefifia.
Point was ye mwenyewe ana matatizo tosha. Ukienda kuchukua naye unamuongezea matatizo.
Bwana we.
Jamani, watu wanaenda kuchukua kwenye sehemu ambapo
Kwanza sio unamuongezea, unaenda kujichukulia na wewe hayo matatizo. Ndio, ni nyota baba.
nyota baba. Sema tatizo nyota.
Ni tatizo nyota.
So Lunya alikuwa anazungumzia issue ya kumroga mwanaye ambaye alikuwepo kundi moja, CONBOI Conbino. Salmin Swag ni mmoja kati ya memba mwenzao, alikuwa anajua hiyo story lakini alikausha tu. So wewe tuambie bana, tuachane na hizi story za watu kurogana na nini, za kuchukuliana nyota sio na nini.
Nilikuwa sijaelewa ujue.
Wengine watu wana nyota zao lakini you never know man.
Chota mihela.
Chota chota miela. Jamani